Ujue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, katika Hikam namba 91 anasema Amiri al-Mu'minin, hakika ya hizi nyoyo, hakika ya hii mioyo inachoka kama inavyochoka miili. Nyoyo hizi zinachoka, zinalemaa, zinachoka kupata kitu kimoja kama vile miili inavyochoka. Kisha Amiri Mu'minin anasema basi vitafutieni nyoyo hizo, zitafutieni nyoyo hizo hikamu nzuri, maneno mazuri, maneno ya kupendeza. Amiri Mu'minin anataka kutuambia kwamba nyoyo zetu, nafsi zetu tusizisikilizishe kitu kimoja tu siku zote. Kama mawaidha basi ni mawaidha kuanzia asubuhi mpaka usiku, la, zinachoka. Qur'ani kuanzia asubuhi mpaka usiku zinachoka. Kasida kuanzia asubuhi mpaka usiku, majlisi, la. Natakiwa moyo huu upe vitu mbalimbali. Sasa hivi umesikiliza Qur'an, baada ya muda umesikiliza hadithi, baada ya muda umesikiliza mawaidha, baada ya muda umesikiliza visa vya kuchekesha, baada ya muda umesikiliza hivyo. Inna hadhihi alquluba tamallu kama tamallu alabdan. Mwili vile vile ukiupa kila siku muhogo unachoka, ukiupa kila siku wali unachoka, ukiupa kila siku ugali unachoka. Lazima ubadilishie vyakula. Inna hadhihi alquluba tamallu kama tamallu alabdan fabtaghu laha taraifa alhikam, basi nao utafutie vitu vizuri vya kufurahisha, maneno mengine mazuri ya hikam ya kufurahisha. Sio kila siku tu mawaidha, sio kila siku aya ni Qur'ani tu, sio kila siku ni kasida. Leo mawaidha, kesho kasida, kesho kutwa tajwidi, baada ya muda unapata visa vya watu wa zamani, wa mitume waliopita, na hata mazungumzo. Mtu anatakiwa ukizungumza uchanganye, sio unazungumza basi ni aya ya Qur'ani tu dakika zote 30, unazungumza ni hadithi tu dakika zote. La, mazungumzo yako ndani yana Qur'ani, ndani yana kisa, ndani yana kitu cha kuchekesha. Hivyo mtu atakusikiliza kwa umakini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.